Una kitu gani? Leo umerudi wangapi?
Leo tulirudi watu 7 ambao tulikuwepo pale leba. Wengine wapo. Yeah.
Una neno gani unataka kuambia wasichana wenzio ambao wamebaki nchini Oman?
Neno langu kubwa kwanza, wamshukuru Mungu na wamwamini Mungu yupo na anatenda. Na vile vile tuwe na subra kwa sote. Kama mimi nilichukua subra, mmefika miaka 2 ndo nimerudi nyumbani japo kwa na misukosuko, ila na wao wachukue subra. Changamoto zipo, hata huku nyumbani zipo na kwa mabosi zipo, lakini tunachotakiwa ni subra zaidi.
Mtazamaji wa Global TV, niliotoka kuzungumza naye sasa hivi anaitwa Husna. Kitu ambacho nimegundua kutoka kwa Husna kuhusiana na leba, ameizungumza vizuri sana. Lakini hapa nimeiona changamoto iko kwa maajenti. Maajenti wanatakiwa wawe na nyumba zao. Labda ningeomba ushauri, ningeshauri au ningeishauri serikali yetu ambayo inatoa vibali vya maajenti kusafirisha wasichana wa kazi nchini Oman, wahakikishe wale maajenti wanaowapokea kule nchini Oman wawe na nyumba. Mimi nafikiri kungekuwa kuna nyumba kama Husna alivyoulizwa ubalozini, una sehemu ya kukaa. Haya masuala kwenda kukaa leba labda pengine yasingekuwepo. Kwa hiyo mimi naomba kupitia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Amiri Jeshi Mkuu Mama Samia Suluhu Hassan na wizara inayohusika kutoa vibali kwa maagent na Wizara ya Kazi pale TAESA, mimi ningeomba agent ahakikishe anapokuwa anasafirisha wasichana wa kazi nchini Oman au Qatar wawe na nyumba.
Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli.